Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye BinaTv. Mimi ni Sostenes Ndunguru. Tunakutana hapa kwenye zile harakati zetu za michezo na burudani. Leo nimekuja na stori mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kubwa kwenye ardhi ya Tanzania, hususan kwenye habari za michezo. Na kubwa zaidi, tutaenda kuangazia yale mashindano ya Azam Sport Federation ambapo timu zote ambazo ziko ligi kuu ya Tanzania bara zipo ambazo zinashiriki na zile ambazo zinatoka madaraja ya chini, yani Championship na First League. Jana mchezo mmoja tayari ulishachezwa, mchezo kati ya Simba na African Sports, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kutoka na ushindi wa goli 4-0. Lakini hayo yakiwa yanaendelea, leo mechi tatu zitakuwa uwanjani. Young Africans atakuwa anamkaribisha Tanzania Prisons, lakini pia Singida Big Star atakuwa dhidi ya JKT Tanzania na Geita Gold atakuwa dhidi ya Green Warriors. Hizi ni baadhi za mechi ambazo zitafanyika siku ya leo. Bwana, lakini pia ikiwa haya yanaendelea, ikumbuke pia timu za Young Africans na Simba Sport Club wapo kwenye maandalizi kwa ajili ya yale mashindano yao ya kimataifa CAF Champions League na Confederation Cup. Nikizungumza, Simba atakuwa Jumanne uwanjani dhidi ya Vipers, lakini Young Africans Jumatano dhidi ya Real Bamako. Tuanze kumtazama Simba Sport Club mechi yake ya jana pamoja na maandalizi yake kuelekea mchezo wa Vipers. Simba jana wametoka na ushindi wa goli 4-0, mechi ambayo imewahakikishia Simba kucheza hatua ya robo finali ya Azam Sport Federation. Magoli ambayo yalifungwa na Jean Beleke, lakini pia yalifungwa na Bek Kenneth Juma, lakini pia bwana mdogo aliweza kuingia kambani pia kwa siku hiyo ya jana. Matokeo hayo basi yanamhakikishia Simba kuweza kucheza na nafasi ya robo finali. Baada ya mechi kuisha, mwalimu Juma Mgunda aliweza kuzungumza mengi sana, na kubwa zaidi alizungumza kuhusiana na kuwapa nafasi wale wachezaji ambao hawajatumika muda mrefu sana. Tuliona kana Jimson Mwanuke jana alikuwa uwanjani, lakini Peter Banda pia aliweza kupata nafasi ya kwanza. Moses Phiri pia jana aliweza kupata nafasi ya kwanza na ndiye ambaye alitoa assist ya goli la 4. Kikubwa zaidi alichokizungumza mwalimu Juma Mgunda, anaamini wachezaji wa Simba wote wamesajiliwa pale kwa ajili ya kwenda kuitumikia Simba na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana kwa pamoja kwa ajili ya kuipa mafanikio yale ambayo Simba wanahitaji kuyapata. Ikumbuke tu game ya jana imetamatika, leo Simba wamefanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Vipers, na wamekuja na kauli mbiu. Kauli mbiu yao inasema kwa Mkapa hatoki mtu. Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ni kauli mbiu ambayo mnyama amekuja nayo kwa ajili ya hamasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Ikumbukwe tu mpaka sasa hivi kwenye kundi Simba anashika nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza ni Raja Casablanca, lakini nafasi ya pili ni Horoya ambaye ana pointi 4, lakini nafasi ya tatu ni Simba ambaye ana pointi 3, nafasi ya mwisho yuko Vipers. Ikumbukwe tu Simba tayari ameshacheza michezo mitatu. Mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya alipoteza goli 1-0, lakini mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca aliweza kupoteza goli 3-0. Mchezo wa tatu dhidi ya Vipers alishinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Henock Inonga Baka. Kwa matokeo hayo Simba anaingia kwenye mchezo wa Jumanne ikiwa anatafuta ushindi ambao utamhakikishia kupata point 3 muhimu, kitu ambacho kitamfanya kuwa na pointi zake 6 mkononi, huku akiangalia mchezo kati ya Horoya dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao watu wengi tunaamini Raja Casablanca ataenda kupata matokeo mbele ya kikosi cha Horoya bila kujalisha mechi itachezeka wapi, iwe ni Guinea au pale pale Morocco. Na of course mechi hii itaenda kuchezeka Guinea kwa sababu mechi kati ya Horoya na Raja Casablanca pale Morocco ilishaisha na Raja Casablanca alipata matokeo. Kwa hiyo bado Watanzania pia tunaamini mechi ambayo inakuja kati ya Horoya na Raja Casablanca, Horoya ana deserve na ana uwezo wa kupata matokeo akiwa nyumbani kwa Horoya. Kwa hiyo kama Raja Casablanca ataweza kushinda mechi ya kesho kutwa, manake Horoya atabakiwa na pointi zake zile zile 4 na Simba akapata matokeo mbele ya kikosi cha Vipers, manake atafikisha pointi 6, kitu ambacho kitamfanya kupanda mpaka nafasi ya pili, na hii itarudisha matumaini ya Simba Sport Club kuweza kucheza hatua ya robo finali ya Champions League. Tuachane na mnyama Simba, tuwatazame Young Africans ambao leo watakuwa uwanjani kwenye mchezo wa Azam Sport Federation dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao watu wengi tunaamini utakuwa mgumu sana. Tanzania Prison kwa muda mrefu imekuwa ikitoa ushindani mkubwa sana, sio tu kwa Yanga lakini hata vilabu vingine ambavyo vile tunasema top flight, vilabu vile vya juu, nikimaanisha Simba, Yanga na Azam. Ikumbukwe tu mchezo wa mwisho wa ligi msimu wa 2022 2023 kati ya Yanga na Tanzania Prison, Young Africans aliweza kushinda goli 1-0. Leo wanakutana tena kwenye hatua ya 16 bora kwenye mashindano ya Azam Sport Federation. Young Africans wanaamini kwamba mechi ya leo wanaweza wakapata matokeo. Ni mchezo ambao Ambao hautakuwa mwepesi. Ikumbuke tu Young Africans mchezo wake wa mwisho ametoka kucheza mchezo wa Azam Sports Federation, mchezo ambao alipata ushindi mchezo ambao alitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Real Bamako. Leo hii anaingia uwanja wa Chamazi akitaka kupata matokeo ili kumhakikishia kwenye hatua ambayo inafuata. Kuelekea kwenye hiyo game, afisa habari wa Azam FC namzungumzia Zaka Zakazi, naye ameweza kutupa neno akiwakaribisha Young Africans. Yeye mwenyewe amesema kwamba uwanja wa Azam Complex ni uwanja ambao mashabiki hawapoi, uwanja ambao watu huwa wanashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Mimi nataka nikusogezee hapa ambacho amekiandika Zaka Zakazi kwenye akaunti yake ya Instagram akiwakaribisha Young Africans kwenye mchezo wao wa leo. Anaamini kwamba ukienda kwenye uwanja wa Chamazi pale upaswi kupoa, ni kupambana kupata matokeo na mashabiki hawapaswi kukata tamaa. Leo asubuhi Zaka Zakazi aliandika posti pale ambayo ilisomeka hivi: kwako mdogo wangu Ally Kamwe, karibu Azam Complex, spiritual home of football. Mashabiki wa hapa wamezoea vibe, sio kushangilia matokeo na matukio. Yaani wanasubiri bao la kanzu au tobo. Hapana, wao wanaanza kushangilia kabla ya mechi haijaanza na watashangilia hivyo hivyo hata kama timu iko nyuma. Nilikusikia siku ile unalialia kwamba mashabiki wenu walikaa kimya wakati Mazembe wamekuja juu huku matokeo yakiwa mnaongoza goli 2-1. Yaani timu inaongoza lakini watu hawana furaha, hawana raha, hawana ujasiri wa kuiunga timu mkono. Ukamalizia kwa kusema walisubiri Mazembe watufunge. Sasa hiyo sio tabia ya mashabiki wa jijini Mbande. Video hii ni ushahidi. Hapa Zaka Zakazi ameposti video ambayo inaonyesha mashabiki wa Azam wakiwa na vibe kweli kweli. Anaendelea kusema mashabiki wa huku hushangilia hata timu inapokuwa nyuma, sio kama nyie na Mazembe. Ndio maana tangu tuanze kutumia uwanja huu Agosti 20, 2012 tumepoteza mechi 8 tu uwanjani hapa. Ligi kuu wamepoteza mechi 6. Azam Sports Federation, yani Azam Sports Federation wamepoteza game moja na kombe la shirikisho wamepoteza game moja. Zaka Zakazi anaendelea anasema rekodi hii huzipati uwanja wowote duniani kwa timu za nyumbani zaidi ya Azam Complex Chamazi. Sababu yake ni vibe kama hili. Ushauri wangu unapokuja kwenye mechi ya leo, walete mashabiki wenu, wafundishwe namna ya kushangilia bila kujali matokeo. Lakini pia ametupa dongo, amesema ukiwa tayari nitakukutanisha na mafundi wa mpira na boli. Amemtaji pale Kipre Jeyala, lakini James Ankaminko, na amemalizia akasema upige nao picha kama ulivyopiga na Neva Tigere. Hiki ni kitu ambacho amekizungumza afisa habari wa Azam FC, namzungumzia Zaka Zakazi. Lakini haya yakiwa yanaendelea mchezo wa leo, baada ya kumalizana na mchezo huo, Young Africans wataingia kwenye mchezo, kwenye maandalizi yao ya mchezo dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano. Ikumbukwe tu kwenye kundi lao Young Africans anashika nafasi ya pili baada ya kupata ushindi mechi moja dhidi ya TP Mazembe, lakini pia kutoa sare dhidi ya Real Bamako, mechi ambayo watu wengi wanaamini Young Africans anaweza kupambana akapata matokeo. Ni hayo tu ambayo nimekusogezea leo. Mimi ni Sostenes Ndunguru wa BinaTv.